Msanii wa Burundi Mr Champagne ameshikwa na jeshi la polisi nchini Burundi. Kwa hivyo kwa sasa tunavyozungumza, amefungwa na polisi wa Burundi kwa kesi ya tuhuma ya utapeli, yaani amezingishiwa ya kuwa ni tapeli baada ya miezi kadhaa iliyopita kufanya tangazo la kibiashara ambalo lilitoka kwa mtu ambaye anaitwa PCK ambaye anaishi Canada, kwa kumuomba aweze kumfanyia tangazo la kampuni yake ambayo inasafirisha watu kutoka Burundi kwenda nchini Canada, kama unavyoona kupitia kwenye posti hii. Hii posti ambayo Mr Champagne alikuwa anaiposti kwa mkataba wake labda wa kibiashara yeye na PCK, kwa sababu Champagne tunajua ya kuwa ni influencer, ni mtu mkubwa, ni msanii mkubwa, ni maarufu. Aliweza kufanya tangazo hili, na kupitia tangazo kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuingia kwenye dili na muhusika mwenye kampuni na kuweza kutaka kusafiri kwenda Canada. Wamemtumia pesa ambazo ni nyingi na sio mtu mmoja, zaidi ya watu wawili watatu wametuma pesa, lakini kwa bahati mbaya ikawa mwenye kampuni mwenyewe ndiye mtapeli, na Mr Champagne sasa ameshikwa na jeshi la polisi, maana watu wenyewe wamesema ya kuwa walipata taarifa ama walijua biashara hii kupitia matangazo ambayo Mr Champagne alikuwa anafanya. Na kufikia hapo sasa, unaweza kuniambia maoni yako. Je, Champagne kuna sababu zozote za kumfunga kwa kesi ambayo yeye alifanya tu tangazo na aliyekula pesa yuko nchini Canada? Niambie kupitia comment section, mtu wangu wa nguvu. Je, unahisi ya kuwa Champagne anaonewa? Na je, unahisi ya kuwa watu pia labda hawakukuwa makini na kuweza kutuma pesa bila kufanya uchunguzi? Maana kesi hapa ni kwamba wao wanasema ya kuwa walimjua PCK mwenye kampuni hii kupitia Champagne. Champagne naye anadai ya kuwa yeye hajapokea pesa ya mtu yoyote, lakini ndio hivyo tunavyozungumza kwa sasa, Champagne yuko ndani na tunaendelea kufuatilia taarifa hii kwa undani zaidi. Kwa hivyo ni kuombe tu uendelee kukaa hapa hapa Leza TV ili niweze kukupatia taarifa nyingi zaidi, maana nazidi kuzifuatilia kutoka kwa watu wa karibu wa Mr Champagne ili niweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Je, Champagne atatoka ama bado atabaki ndani hadi pesa zitakaporudishwa? Yes, nipatie maoni yako kupitia comment section, mtu wangu wa nguvu. Unaweza kutufuatilia pia kupitia YouTube channel yetu, maana taarifa yetu tutaiposti kwa urefu zaidi kupitia YouTube channel. Endelea kufuatilia Leza TV, sahani ya jamii.